Fresh fresh kabisa. Kama kawaida.
Aika na Norin all the way from Navy Kenzo.
Kabisa, kabisa.
Wewe nyimbo yenu katika nyimbo yenu ya katika mmetisha sana.
Yeah, it's two of us.
Of course idea hiyo hapo ilikuwa imekaa vipi?
Yes. Hii nyimbo ilitokana na good vibe.
Yeah.
Good vibe tu ambayo ilitokea studio. Nilikuwa na biti kama siku yani kama miezi miwili iliyopita nilikuwa nayo hii biti. Kwa siku wakati napita pita zangu naisikiliza nini idea katika ikaja hapo hapo katika kuisikiliza. Kwa hiyo ni good vibe tu, ni ile vibe ambayo ilitokea siku hiyo. Kichwa changu kilikuwa vizuri, nikaanza kuimba katika.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo hapo tukamwaza Diamond kwa sababu tayari tulikuwa kwenye mazungumzo na Nasibu ya kufanya collab. Kwa hiyo tukasema this is it. Hii ndio nyimbo ambayo tunatakiwa tumweke. Nikamtumia, nadhani alikuwa kwenye tour yake ya Marekani. Yeye mwenyewe alipokea kwa shangwe sana kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi nilijua ataipenda. Kusema akaipenda sana, tukarudi akaifanya. Then we have Katika today. Si Waswahili tunapiga mambo haya.
Of course kuzingatia kwa upande wa Aika mashairi aliyoimba ni ya kitofauti sana. Anaweza akaelezea kidogo pia.
Yeah, sana. Well, niliingiza verse yangu mimi South Africa usiku ambaye kesho yake naenda kushoot video huku nasinzia.
Yes.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Nilikuwa nimechoka, ilikuwa it was a busy week hiyo siku, lakini ilibidi nyimbo ikafanyike. Mashairi yalikuwa ni magumu, maneno yalikuwa ni mazito kwangu, lakini at the end of the day ilibidi nifanye because ni kitu ambacho nakipenda. Na hata nilivyofanya baadaye, nilivyoitendea haki sikuamini, na I'm very grateful kwamba I made it work at the end of the day.
Hiyo
Okay, tunaongea na Navy Kenzo ambao sasa hivi wako chini ya WCB, right?
Chini ya salamu.
chini ya salam.
No. Chini ya WCB.
Hapana.
No.
Sababu
Zinazoendelea ni kwamba wanasema kuwa baada ya kuachia hii hapa nyimbo inasemekana kuwa tayari signed under WCB.
Tuko hatujasema bado.
hicho tuna ushahidi kwa sababu kwenye Harmonize aliposti akasema kwamba jamani tayari wapo Msafini, alafu Aiko ka comment pale kwamba malizia basi.
Nilisema nini? Hata sikumbuki. Huyu ndo alicomment.
Mimi ndo nilitatia chumvi pale. Lakini tukiwa WCB nadhani tamko litatoka kwetu.
Itatoka, yeah, wait.
Lakini sasa hivi tuko chini ya uongozi au yani tuna managiwa na Salam ambaye ni manager wetu, ana manage kazi zetu za muziki. Yes.
Okay, zamani.
Na mkianza nyinyi mlianza kufanya vizuri hata kabla hamjakuwa chini ya Sallam.
Yes, exactly.
Yes.
Kitu gani mmemiss mpaka mkatamani kuwa kwenye management wakati wenyewe mmeweza kubrand vizuri na vigezo yenu?
Well, tumekuwa established for a very long time, tumeweza vitu vingi kama unavyosema, lakini siku zote unapoamua kufanya kazi na watu ambao wana experience kwenye sekta nyingine, mnapokubaliana na kuingiza idea tofauti, unaweza ukafika mbali zaidi. Sisi ni vijana, tumefika pale, lakini kama mtu mwingine akiweza kuungana na sisi na kufika sehemu nyingine, basi tunaweza tukafika mara 10 ya vile tulivyofanya sisi wenyewe.
Kabisa, kabisa.
Nitamani kujua what is missing financially, mlikuwa au connection international connection.
No, Salam, kuwa chini ya management haimaanishi kwamba manager ana sponsor, hapana. Manager ana manage kama vile kampuni ya benki inavyomuita benki kuja ku manage kampuni. Yes, so ni kwamba tu tulihitaji mtu ambaye ni yuko more aggressive, ambaye anaweza akatuguide kwenye vitu viwili vitatu, ambaye yuko mature pia, and that's it.
Kabisa. Kabisa.
Of course, lakini ukizingatia siku hii hapa ya leo pia ni kwamba mnaenda kuperform the show, si ndio? So mazishi gani ambayo mnaenda kuifanya siku hii hapa ya leo?
Yeah. Yeah.
Mawa?
Mazishi, yani mnaua nini?
Tunakatika, tunajibeba. Hey, alafu tunakatika, oi.
Bwana.
Asanteni.
Nashukuru sana, bless up sana, bless up sana.